Tunapata hekima kiaje? Na tumesoma tayari. Moja ya jawabu ambayo tunafaa kuwa nazo tumeisoma hapo juu. Bwana asifiwe. Ni by doing what? Eh? Sauti tafadhali. Kumuogopa Mungu. Tumpigie makofi. Ingine. Okay, wacha niwasomee basi. Number 1 ni by asking God, kumuuliza Mungu. Tuwekewe James 1:5. James 1:5. Tusome. Tusome na nguvu tafadhali.
If any of you lacks wisdom, he should ask God, who gives generously to all without finding fault, and it will be given to him.
Aha. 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 Bwana asifiwe. Kwa hivyo ukitaka wisdom unafanya nini? Unauliza Mungu, si ndio? Number 2, by studying ama kusoma neno la Mungu. Bwana asifiwe. Tuwekewe katika Psalms 119 130. Psalms 119 130. Tusome. The unfolding of your words.
Gives light, it gives understanding to the simple.
Aha. Aha. Endelea.
I opened my mouth and found
Logging on your commands. Bwana asifiwe. Lakini ukiangalia hapo nyuma kuna Biblia ambazo zinasema wisdom. Zingine tumesoma, hebu rudi mstari hiyo nini ya kwanza. The unfolding of your words gives light, it gives understanding. Bwana asifiwe. Hiyo word understanding kuna Biblia ambazo zinasema ni wisdom. Bwana asifiwe. Kwa hivyo unfolding ni kufanya nini? Ni kufungua, si ndio? Kufungua neno lake Bwana na kulisoma, si ndio? Bwana asifiwe. Pia hapo unaweza pata hekima. Walk with wise. Proverb 13:20. Proverb 13:20. Unatembea na watu ambao ni wako na hekima. Bwana asifiwe. Mchungaji alituambia siku nyingine, ukitaka kuwa tajiri huwezi fuata maskini, si ndio? Bwana asifiwe. Kuna msemo wa Kiswahili unasema ukifuata nyuki utapata nini? Bwana asifiwe. Kwa hivyo ukitaka kuwa mwerevu ama mtu mwenye ako na hekima, lazima ufuate
Talk of unseen.
mwenye hekima. Tusome.
He who walks with the wise is wise, but a companion of fools
Bwana asifiwe. Ukijihusisha na wapumbavu pia na wewe utakuwa nini? Bwana asifiwe. Lakini ukifuata wale ambao ni wako na hekima, pia na wewe utapata hekima. Bwana asifiwe. Dakika moja ndio imebaki. Okay. Number 4 is to obey what God says. James 1:22. James 1:22. Do not merely listen to the world and so deceive yourself. Do what it says. Bwana asifiwe. Endelea kidogo.
Anyone who listens to the word but does not do what it says is like a man who looks at his
Bwana asifiwe. Kwani hatuwezi soma vizuri yake? Si tusome tu vizuri.
Anyone who listens to the word but does not do what it says is like a man who looks at his face in a mirror.
Alafu anafanya nini?
And looks at himself, goes away and immediately forgets what he looked at.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo. Uki obey na Kiswahili ni kutii. Ukitii neno la Mungu utapata hekima. Bwana asifiwe. Biblia inalinganisha mwenye ambaye anasoma lakini hatii kulingana na vile neno linasema, anakaa kama mtu ambaye anajiangalia kwa kioo, mara tena anaondoka, anasahau vile alikuwa anafaa, anakaa, si ndio? Bwana asifiwe. Kwa hivyo hiyo ni mambo ine ambayo tunaweza pata wisdom. Nimesema number 1 is by asking God. Number 2, by studying the word of God. Number 3, walk with wise. Number 4, obey what God says. Bwana asifiwe. Wacha tuendelee, sini jiongeze dakika 3 kwa sababu ndio tumalizie. Ningetaka tuweze kuangalia why do we need wisdom? Bwana asifiwe. Why do we need wisdom? Tunataka kuwa na hekima kwa nini? Bwana asifiwe. Hekima tunaitaka kwa nini? Inatusaidia na nini hekima? Bwana asifiwe. Hebu tuwekee kitabu cha Proverbs 24:3 mstari wa 3 mpaka wa 4 hapo. Proverbs 24 mstari wa 3 mpaka wa 4 tusome. By wisdom
By wisdom a house is built, and through understanding it is established. Through knowledge its rooms are filled with rare and beautiful treasures. A wise man has great power, and a man of knowledge increases strength.
Simamishia hapo. Tunaona ya kwamba ukiwa na hekima unaweza ama uko na uwezo wa kumanage kile kitu ambacho uko nazo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Si nitumie tu mchungaji. Mchungaji kama hangekuwa na hekima hangeweza kulinda mali ambayo wako nayo, si ndio? Bwana asifiwe. Ama hata wewe mwenyewe kama wewe hauna hekima huwezi linda kile kitu ambacho uko na. Mwathani agocwo. Wisdom inakusaidia wewe kufanya what we called right decision. Na Kiswahili tunaweza sema kufanya sema. Oh yeah. Inakusaidia kufanya uamuzi ulio bora. Bwana asifiwe. Kwa sababu kama hauna maarifa, tulisema maarifa ni wisdom, na hekima. Kama huna hekima unaweza fanya maamuzi mabaya. Hebu tuone katika kitabu cha 1 Corinthians 15:33. 1 Corinthians 15:33. Do not be misled. Bad company corrupts. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Kwa hivyo ni kama vile tulikuwa tunasema, ukitembea na wale ambao ni wapumbavu pia na wewe unakuwa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hekima inatusaidia kufanya maamuzi mazuri ama good decision. Alafu ukifanya good decision matokeo inakuwa bora. Mwathani agocwo. Alafu inatusaidia ku differentiate between good and bad. Bwana asifiwe.
Ni kama vile tulikuwa tumeona mambo na earthly na heavenly wisdom. Bwana asifiwe. Ingine it grounded us with reality. Bwana asifiwe. Inatufanya tuone mambo iwe vile inafaa kuwa. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Ama hujui mtu ambaye hana hekima anaonaga mambo vitofauti. Bwana asifiwe. Ta mundu unyuite kidukuru, inaitwa kidukuru, bangi. Si huyo mtu anaonaga mambo ni tofauti. Eh? Anaweza ona hapa kuna mtaro ama kuna shimo. Bwana asifiwe. Na ukweli hakuna hiyo shimo. Bwana asifiwe. Another one, it guides us from the harmful consequences of bad choice. Si tumeona hivyo? Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Hiyo yote tunaweza sema kila mtu ambaye ni mwokovu. Biblia imesema ya kwamba kama hauna hekima, omba Mungu akupatie hekima, si ndio? Na iwe ni ombi la kila mmoja wetu ya kwamba Mungu atusaidie kuwa na hekima, ndiposa hata tukifanya maamuzi tunafanya maamuzi iliyo bora. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Alafu tena tukiwa watu ambao wako na hekima tunaweza enda mbali. Kweli si kweli? Bwana asifiwe. Unajua hata Biblia inasema kupata hekima ni kupata kilicho kibora zaidi. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Na kwa sababu ninasikia ni kama mmechoka, mimi wacha nisimamie hapo. Niseme Mungu awabariki kwa kunisikiza na neno lake litaendelea. Amen.